Ibenge anaweza akawa yuko kwenye hatari yoyote. Kuna mtu nimemsikia leo mchana alikuwa anasema Ibenge hafiki katikati ya msimu. Unapanda ile boti?
Kama akiendelea hivi ambavyo anaendelea, na naamini anaweza akaendelea hivi anavyoendelea, kwa sababu makocha wakubwa kama hawa hawabadilishwi falsafa kwa siku mbili au falsafa zake ambazo amezijenga almost miaka 10 hadi 20 kwenye coaching, anakuwa anaziaminia sana.
Ni wagumu kubadilika. Okay. Anakuwa anaziaminia sana.
Kwa hiyo hawezi kuzibadilisha ndani ya siku mbili tatu.
Sio rahisi.
Unajua Ibenge anapenda sana kuamini.
Azam bwana. Unakumbuka siku tunaongelea usajili wa Azam, usajili wa msimu mpya. Unakumbuka?
Nakumbuka. Yaani vyuma vyuma kweli.
Vyuma ambavyo tulivyo tuliongelea.
Yaani ni only quality players wamekuwa registered Azam FC.
Top top quality. Guess what?
Ugonjwa wao ule ule
Wameanzia pale pale walipoishia.
walipoishia Azam FC.
Azam Polisi Tanzania. 1-1. Azam anaanza na sare. Brother, hujawa disappointed kama mimi?
Nimekuwa very disappointed na Azam FC kwa sababu mimi ni miongoni mwa mashabiki wakubwa sana wa Azam na Ibenge pia.
Zingua bwana. Ibenge. Yes. Na wewe unamsifia sana.
Namsifia sana.
Yeah.
Yes. Ukiangalia usajili ambao umefanyika na Azam FC, I say brother, yani
Usajili wa Champions League.
ni usajili mkubwa mno, lakini sasa shida ninayoiona mimi kutoka kwa kocha Ibenge hivi Ibenge ni sijui nitumie neno gani, lakini
Prolific players. Yeah.
ni kocha ambaye anapenda sana kujaribu sehemu ambapo sio ya kujaribu. Yaani anapenda sana kujaribu. Yaani unajua kuna muda, sio jana tu, hata msimu uliopita.
Yeah. Yeah.
Kuna muda nilikuwa nashangaa Florent Ibenge
Yeah.
anaanzisha kikosi chake, alafu unashangaa sasa Ibenge anawaza nini?
Unajiuliza anataka nini hapa?
Kwa nini mchezaji fulani hayupo kwenye kikosi ambaye unaishi kabisa angekuwepo, alafu hayupo?
Huyu ni top. Yeah.
Alikuwa Ibenge sometimes alikuwa anaanza mechi winga wake Ashraf Kibeku, ambaye Ashraf Kibeku kiasili ni fullback.
Okay. Yes.
Muda huo Zidane Sereri yupo nje.
Yupo nje.
Yes, muda huo sijui
Unashindwa kuelewa.
nashindwa kuelewa kabisa. Jana anaanza mechi, viungo wake wa katikati kuna Himid Mao, Sadio Kanouté na Abdulkarim Kiswanya.
Yeah. Yeah.
Abdulkarim Kiswanya kiasili, na hata msimu uliopita alivyokuwa na Mungo alikuwa anacheza namba 6 au namba 8, lakini jana alikuwa anacheza kama namba 10.
Yeah. Yeah. Okay. Kampeleka namba 10.
Timu itasogea saa ngapi? Na nje una wachezaji, una Abdul Suleiman Hamisi Sopu, una viungo wengi wazuri ambao umewasajili.
Ambao namba 10 wapo mawi. Okay. Lakini huwa
Golini ameanza Hamisi nani sijui.
Eh.
Sikujua sasa Aishi Manula alikuwa na shida gani?
Okay. Na alitrain, tumeona kwenye picha za mazoezi.
Zuberi Foba sijui alikuwa na shida gani? Yaani hadi najiuliza ni
Nini?
nini ambacho anakiangalia yeye ili amchague mtu kuingia kwenye kikosi chake. Sasa at least angekuwa wao wanaowachagua waanze, wana deliver kitu, tungesema yes, huyu ndo kocha sasa.
Yeah. Wana deliver. Okay.
Yoyote anacheza. Lakini sasa mechi inaisha haja deliver, au mechi inaisha hujapata matokeo, watu watakukaanga.
Kwamba system yake haija deliver. Mbona yataka? What a question.
Watu watakukaanga tu kwamba sasa wewe
Bala. Kwani Azam wameamua tu kuongelea kwa sababu hamna mtu alikuwa anapanga kuiongelea Azam.
watu watakukaanga.
Watu watakukaanga vizuri tu.
Unaanzisha kikosi sawa, ni wewe kwa kuwa ni mwalimu unawaona mazoezini, lakini sasa kikosi unachokianzisha kikupe matokeo.
Sawa. Wewe ndo head tactician. Sawa. Ili sisi tutakuandama.
Kisipokupa matokeo watu watakusema. Azam FC wana very very quality players wengi wengi,
Wengi. Yeah. Na wana best tactician. Ibenge ni bonge moja la coach.
lakini anajaribu sana sana.
Sasa sijui shida.
Afu ana ile msimu uliopita ujue leo Manula, kesho Foba, Manula, Foba, sijui nani, yani msimu huu ameshaanza.
Mechi tatu ya makipa watatu. Mapema.
Ameshaanza mapema mechi ya kwanza. Sasa uzuri pale hamna pressure hata.
Pale mna ataenda.
Unamwongezea mkataba 2028 ataenda tu.
Ana mkataba mkubwa.
Lakini huyu Ibenge ndo Simba na Yanga aanza kufanya majaribio yale.
Misimu miwili tu angefikaje kwanza? Au anawezekana kocha Ibenge anaamini sana falsafa zake na mbinu zake kuliko wachezaji.
Kabisa. Kabisa. Yaani yeye anaamini falsafa zake na mbinu zake kuliko wachezaji, yani kuliko vitendea kazi alivyokuwa navyo.
Okay.
Yaani anaamini kwa falsafa zake yoyote anacheza.
Yeah. Anacheza.
Ndio kitu ambacho Ibenge anahisi anacho.
Unajua ni problematic.
Yes, yani kwamba ni ana overthink sana.
Wewe nani? Kibeko ana overthink.
Yaani kwamba yoyote atakayefanya vizuri atacheza regardless wewe ni nani.
Mambo ya Guardiola.
Ndio kitu ambacho anacho yeye.
Okay.
Ambayo inamponza kimtindo.
Ambayo sometimes inamponza. Yani kuna muda nenda na best players wako tu.
Kwa sababu mechi zingine kidagaa afu weka tu best players.
Sisi tunaona bwana Simba, tunaona Yanga Africa.
Yeah.
Wewe unadhani kocha Yanga angeamua achezeshe tu kwa sababu ni best tactician acheze yoyote kwamba si tungewaona pale kina nani wanazima, kina nani Kibwana Shomari wangekuwa wanazima, wangekuwa wanazima sijui kina Nkane, wangekuwa wanazima kina Ninju.
Kwa sababu anabeba ni best tactician. Hapana. No. Wangekuwa lazima day in day out. Lakini hapana.
Hapana, yani sometimes lazima uende na best quality players wako.
Wanamjali best player. Yeah, ndo hiyo ndo principle ya Ferguson.
Kabisa.
Chukua best player wako muweke.
Umweke.
Mengine iachie huko.
Mengine waachie wenyewe watadeliver.
Watadeliver. Yeah.
Yes.
So unaiona wapi hatima ya Ibenge? Tushaiongelea sana hii swala. Lakini kwa viongozi wa Azam, ukisikiza kauli za viongozi wa Azam mwishoni mwa msimu, walikuwa wanaonyesha kwamba ni watu ambao wanataka waone vitu vikitokea, wanataka waone makombe, wanataka waone hatua za mbali kwenye mashindano ya kimataifa. Ukizingatia kauli ambazo walikuwa wanaziongea viongozi wa Azam, tajiri wao, kiongozi wao wa timu, unafikiri Ibenge anaweza akawa yuko kwenye hatari yoyote? Kuna mtu nimemsikia leo mchana alikuwa anasema Ibenge hafiki katikati ya msimu. Unapanda hilo boti?
Kama akiendelea hivi ambavyo anaendelea na naamini anaweza akaendelea hivi anavyoendelea, kwa sababu makocha wakubwa kama hawa hawabadilishwi falsafa kwa siku mbili, au falsafa zake ambazo amezijenga almost miaka 10 hadi 20 kwenye coaching anakuwa anaziaminia sana.
Ni wagumu kubadilika. Okay. Anakuwa anaziaminia sana.
Kwa hiyo hawezi kuzibadilisha ndani ya siku mbili tatu.
Sio rahisi.
Unajua Ibenge anapenda sana kuamini vijana sana sana sana.
Yes.
Ukiangalia
Tumemuona alikuwa anamwamini sana Ngita, na Sereri.
timu zake nyingi sana alizopita, yani vijana walikuwa wanapata nafasi kubwa sana ya kucheza.
Yeah. Kitambala yuko, anaanza Ngita.
Anaanza Ngita. Kina Zidane Sereri wamecheza sana mbele ya kina Saduni, mbele ya kina Idnado.
Sida.
Yani kwa hiyo mimi naamini Ibenge ataendelea hivi hivi kama alivyoanza. Na wasipokuwa na uvumilivu Azam FC anaweza asimalize msimu.
Atafanya hivi. Ndio. Kwa
Lakini kwa kuwa hakuna pressure ile ndani ya Azam FC, utashangaa Ibenge anamaliza msimu.
Yeah. Ataenda mpaka msimu mwingine. Okay.
Kabisa.
Kwa hiyo usalama pekee wa Ibenge ni uvumilivu wa uongozi wa Azam.
Azam. Na pengine aendelee na falsafa zake lakini apate matokeo.
Yeah. Matokeo yatokee. Matokeo yakitokea hamna shida.
Yes, matokeo yakitokea ndo watu wanachokitaka, matokeo.
No problem. Na sisi ambacho kina yes.
Matokeo yakitokea, sawa, nenda na falsafa zako za kujua nani acheze, nani asicheze, nani acheze wapi.
Ndio. Yeah.
Then matokeo yatokee. Kwa sababu ujue kuna kitu, kuna mtu mmoja amecomment amesema hivi Azam wana shida gani?
Sawa. Yeah. Yeah.
Hivi kweli unamwacha James Akaminko unaenda na Kanuti?
Yeah.
Yaani kuna kitu hapo ukiangalia, sijui sasa
It's not adding up.
Kanuti na James Akaminko kwenye eneo la kiungo. Nani atakupa? Yaani Akaminko anaondoka anabaki Sadio Kanuti. Kwa hiyo kocha sasa hatu prove wrong kwamba Kanuti is better than James Akaminko.
Anachokifanya yeye James Akaminko.
Mwache acheze.
Jakaball.
Sasa inabidi tuone kuna kitu lakini sasa akiendelea hivi
Idelive uwanjani. Huenda tusimalize naye msimu. Sisi tutakuwa hapa hapa.
Azam, yani hapo ni Azam FC.
Azam ndio usalama wake.
Wao ndio wenye maamuzi ya mwisho kabisa.
Sasa hebu tuongelee kwa kimataifa. Unafikiri Ibenge anaweza akacheza hizi karata hizi hizi kimataifa? Au anaweza kidogo kabadilika, akaweka best players? Sijui, lakini I don't know.
Yani Ibenge falsafa zake ni hizi hizi. Si tumeona hata msimu uliopita.
Mpaka kimataifa. Yeah, kwa anacheza vijana wake wale wale.
Yaani wachezaji wake wale wale, yani tunaona wanacheza wale wale. Kwa hiyo naamini sasa labda tu ataongeza ile mbinu zake, labda ziongeze mara mbili zaidi, then tutaona labda atafanya vizuri, kwa sababu kimataifa ni amemaster.
Yeah. Ni mlango. Yeah. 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 Na kimataifa pia ni chache.
Ibenge ni master. Ni Ibenge unajua na makombe mawili ya shirikisho.
Yeah, ni kocha mkuu.
Yes, akiwa na AS Vita, yes, akiwa na RS Berkane, achukua waliofunga ni Orlando Pirates kwenye finali.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kocha mkubwa, ni kocha mzuri, lakini falsafa zake anazoziamini na sisi kivyetu vyetu tunaona kama hapa mbona hivi.
Ndio zinatupa zinakataa. Mbona hii?
Sisi tunaamini hata kama Chama amezeeka, Chama amefanyaje, acheze tu.
Wewe acheze tu.
Lakini mimi nakuhakikishia Clatous Chota Chama kwa Ibenge acheze na ubora wake wote.
Yes. Mpe Chama yule. Yeah. Acheze. Ataanzia nje.
Ibenge kaka, yani maamuzi yake, unajua hadi kuna muda unashangaa.
Yeah. Kwamba kwa nini ndio hii mpira huu au kuna
Yani leo hii Lameck Lawi anacheza mbele ya Mendoza na Yoro Diaby.
yeah.
Yani unashangaa.
What?
Leo hii sijui Abdul Karim Kiswanya anacheza juu mbele ya viungo wale. Yani yeye ndo mwenye maamuzi, yani yeye ndo na anaamini sana falsafa zake.
Yeah. Na naamini sana
Sasa hizo falsafa zinabidi zimsaidie sasa.
vinginevyo
Vinginevyo watu watachoka kabisa.
bosi wa Azam watachoka. Na wakichoka mambo yanakuwa mengi.
Wabongo si tunajuana. Pressure za Azam hazitoki Azam, zinatoka Simba na Yanga. Yaani unajua wanayemkandia Ibenge sio mashabiki wa Azam, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Azam hata hawana shida. Hawana shida. Anyways, Ibenge tusubiri tuone story itakavyozidi kwenda.
Kabisa.
Lakini kwa kuangalia mechi moja ambayo tumeiona, afu unajua wana bahati mbaya. Kwenye Confederation wanacheza second preliminary round. Mechi ya kwanza hawachezi.
Hawachezi.
Kwa hiyo kienda kichwa kichwa. Hawaingii group stage.
Hawaingii group stage, yes.
Yeah. Kwa hiyo tuone itakavyokuwa. Tuko tunaangalia.
Tupo yetu macho.
Tutu. Yetu.